Bana, kiufupi ni kwamba Young Africans kupitia msemaji wake
Mm.
haijakubaliana na adhabu ambayo imetolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini pia na yale madai ya Rivers United ambayo yalikwenda katika shirikisho hilo.
Kabisa.
Wanataka uthibitisho wa kile ambacho kinadaiwa kabla hawajatoa mpunga. Unalionaje hili bwana? Limekaa kaaje? Lina athari yoyote kama wakiendelea kuchelewa kuilipa na kuhoji?
Nafikiri alichokijibu Bumbuli je, mwanahabari mbobezi kabisa, na amejibu kutokana na barua inavyosema, na kujibu kutokana na barua inavyosema nasema amejibu sahihi kabisa kutokana na barua inavyosema, kwa sababu barua inasema kwamba madai ya kuingiza nini mashabiki, si ndio? Kwenye madai ya kuingiza mashabiki wanasema kabisa ili kuingiza mashabiki inabidi wenyewe wauze tiketi.
Uze tiketi.
Hawajauza tiketi. Kwa mashabiki wameingia kwa mujibu wa nani?
Mm.
Kwa maana yake hiyo moja, lakini mbili, anasema yeye anasema barua ilivyoandikwa ni steward wale kuwapiga watu wa Rivers.
Eh.
Steward sio mali ya Yanga. Kwa mujibu wake yeye anavyojibu. Kwa hiyo ndio maana anasema kajibu kwa hoja, na mwisho alivyomalizia. Ndio maana anasema huyu mwanahabari ambaye pia amebobea, mwisho alivyojibu hakutaka kufunga mlango kabisa. Alisema kwamba maelezo kutoka shirikisho CAF yakijitosheleza watalipa, kama yasipojitosheleza basi wataomba mwongozo mwingine. Nafikiri amejibu kiuandamizi, amekuwa very clever. Clever kweli kweli jinsi alivyojibu, kwa sababu angesema hapana moja kwa moja, alafu labda CAF walete evidence waone kwamba ni kweli wako responsible. Bumbuli hapo atakuja atasema lakini mimi si niliwaambia kwamba tutahitaji maelezo ya kujitosheleza. Kwa hata baadaye CAF akija na evidence nyingine bado Bumbuli atakuwa amechomoka. Atasema kwani niliwaambia kwamba hatutaki moja kwa moja? Niliwaambia tunahitaji maelezo zaidi ya kujitosheleza. Kama wasipojiridhisha hawatalipa faini, kama wakiridhika watalipa faini. Kwa hiyo nafikiri ni kwa jinsi alivyojibu na kwa jinsi barua ilivyojieleza, ina maana saizi wameurudisha tena mpira kwa CAF kwamba watoe sasa maelezo mengine ambayo Yanga watajiridhisha nayo. Wakijiridhisha watalipa faini, wasipojiridhisha then wataomba mwongozo mwingine.
Mimi nafikiri kwa Bumbuli alichokiongea ni sawa, lakini kwa nini faini imeenda moja kwa moja kwa Yanga? Kwa sababu michezo ya awali inakuwa ni michezo ya timu husika ndio inayoandaa mwenyeji, kwa sababu TFF yuko pale kuratibu tu vile, lakini kila kitu kiko chini ya Yanga mwenyewe, na ndio maana rungu limeenda kwa Yanga moja kwa moja.
Mwenyeji.
Lakini baada ya hapo, kuanzia raundi zinazofuatia, maana yake kuanzia group stage na kuendelea, michezo inakuwa iko chini ya CAF ambao wasimamizi wao kwa huku ni nani? Ni TFF. Kwa hiyo na ndio maana rungu limeenda moja kwa moja kwa Yanga na kila kitu kipo chini ya Yanga. TFF wamepitishiwa kwa sababu hawawezi CAF ku contact au kuwasiliana moja kwa moja na Yanga. Lazima wawasiliane na TFF. Na kingine, taarifa inaonekana ilikuja muda mrefu.
Na amethibitisha hilo.
Si amesema tangu tarehe 5 mwezi wa
Amesema.
Na kuna delay manake kubwa imetokea mpaka kutoa hizi faini, manake CAF wameulizia mara nyingi mpaka inaonekana mpaka wakawa wamechukia, kwa sababu
10.
Kwa sababu hata maelezo ya CAF yenyewe yanajieleza hivyo kwamba waliuliza lakini hawakupata
kama ya CAF inajieleza kwamba
Akupata
majibu
kulikuwa hakuna feedback.
majibu.
kwa wakati.
Kwa hiyo maana yake kuna communication breakdown somewhere, kwamba hili ni tatizo la muda mrefu ambalo kama labda lingesolviwa mapema labda lisingefika huku lilipo. Kwa hiyo kwa Yanga moja kwa moja mimi naona huu mzigo ni wa kwake.
Sports Court.